Katika maeneo ya ujenzi kitongoji cha Mbumi B kata ya Mbumi tarafa ya Kilosa Kati wilaya ya Kilosa. Ulitokea wizi wa mabati yapatayo 1172. Haya yalikuwa ni mali ya halmashauri ya Kilosa. Haya yaliibiwa kutoka kwenye store ya halmashauri hiyo, lakini wizi huo ulifanyika, makufuli yote hayakuvunjwa, milango haikuvunjwa, kwa hiyo hapakuwa na uvunjaji wa aina yoyote, na thamani ya haya mabati ni milioni 31,408,500. Sasa kutokana na wizi huo tayari watu saba tumeshawatia mbaroni. Wane kati yao ni maafisa ugavi, watatu ni madereva na tumemkamata pia aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kabla ya kuhamishwa. Wote hawa tunawahoji kuhusiana na tukio hili. Na inavyoonekana ni kwamba fedha za kununulia mabati hizi zilitolewa na halmashauri kwenda katika shule husika, lakini baadaye zikarudishwa kijanja katika halmashauri hiyo kwa maana ya matumizi ya kununua mabati hayo. Badala ya kununua mabati hawakununua. Kwa hiyo hizo pesa walizichukua. Kwa hiyo upelelezi unaendelea na utakapokamilika utaweza kuwafikisha mahakamani. Lakini vile vile mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2021 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Amini kata ya Kinole mkoa wa Morogoro, tumemkamata Omari Selemani, huyu ana miaka 25, mkazi wa Kinole akiwa na bunduki mbili aina ya gobore, moja yenye namba za usajili 5061A na nyingine ikiwa haina namba za usajili. Lakini vile vile alikuwa na goroli 23, unga wa baruti na risasi tatu za shotgun. Kwa hiyo hili pia upelelezi unaendelea na tutakapokamilisha upelelezi tutamfikisha mahakamani. Napenda sasa nitumie fursa hii kuweza kutoa angalizo, na angalizo ninalolitoa ni hasa kwa wahalifu na wahalifu wenza kwamba kama wanapanga kufanya uhalifu hapa mkoani Morogoro waache, kwa sababu hawatakuwa salama. Au kama kuna wahalifu ambao wanapanga kutoka nje ya mkoa wa Morogoro kuja kufanya uhalifu katika mkoa wetu wa Morogoro, wajue kabisa kwamba hawatatoka na hawatakuwa salama.